Kwa njia ya simu tunaungana na mchambuzi wa siasa za Afrika Mika Chavala kuliangazia hili kwa kina. Mika, habari ya jioni.
Salama salama, habari hapo studio?
Tunamshukuru Mungu ni poa sana. Tulitamani ungekuja studio bwana.
Yeah, siku moja nitawatembelea, hamna shida kabisa.
Tutafurahi sana kuungana na wewe moja kwa moja kutokea studio. Mara nyingi tumekuwa tukizungumza kwa simu.
Yeah, ni kweli, ni kweli. I can't wait. Yani siwezi kusubiria kuja hapo siku moja. Yeah.
Sawa sawa. Kushtakiwa kwa viongozi wa upinzani katika nchi nyingi za bara la Afrika, unadhani ni maeneo gani ambayo viongozi hawa wamekuwa wakipishana sana na dola?
Mimi ninadhani tatizo liko pande zote. Ninadhani baada tu ya mababu zetu kupigania uhuru wa Afrika katika nchi zetu, unajua nchi nyingi za Afrika zikachukua mfumo wa kibeberu, yani mfumo wa kidemokrasia ikiwa namaanisha na mpaka sasa hivi nadhani nchi nyingi za Afrika zinatumia mfumo huo, kwa sababu ukitumia mfumo mwingine kuna namna unashindwa kupata misaada, kuna namna unaweza ukapata sanction pia. Ikumbuke hata Tanzania tulikuwa tunatumia socialism, lakini baadaye ikabidi tuje kubadilika kwa sababu ya influence ya Western countries. Kwa hiyo tatizo linakuja kwamba je, Waafrika na watu wetu kweli tunaukubali huu muundo? Je, mioyoni mwetu, yani iko kutoka mioyoni mwetu? Ndio maana unaona kwamba nchi nyingi za Afrika zinapata shida kwa sababu tunasema kwamba demokrasia, tunasema kwamba tuna mfumo wa vyama vingi, lakini wa viongozi wengi wa upinzani wanapata shida sana na wanakuwa kwenye mazingira magumu sana katika kufanya kazi zao za kupigania vyama vyao na kutangaza sera zao.
Unadhani sasa mara nyingi nini ambacho kinawasababisha wanajikuta wako chini ya mikono ya sheria? Ni mbinu zao ambazo wanakuwa wanatumia kukosoa vyombo vya dola, ama tatizo linakuwa wapi mpaka wanaingia kwenye misuguano hii ya mara kwa mara?
Nikianza na hao viongozi wa vyama vya upinzani, unajua upinzani watu wengi wameuchukua kama ni kukosoa, na mara nyingi unakuta kwamba upinzani wanachokifanya ni kukosoa kila kitu ambacho kinafanywa na serikali, yani whether ni kizuri kinakosolewa, kikiwa kibaya kinakosolewa. Sasa inapoteza uhalisia kwamba huu ni upinzani ambao unakusudia kuleta maendeleo au ni upinzani tu ambao unaleta ushindani. Kwa sababu mwisho wa siku, kwa mfano ukichukua nchi mojawapo kama ni Tanzania au Kenya au nchi yoyote ile Afrika, maana ni kwamba sisi sote ni Watanzania. Kwa hiyo jambo zuri linapofanyika ni vizuri kulipongeza, na jambo baya linapofanyika ni vizuri kulikosoa na kutoa mbadala wa hilo jambo. Lakini kwa siasa zetu unakuta mara nyingi sana upinzani unasimama katika upande wa kukosoa kila kitu. Umeona? Sasa hata kama kukosoa kila kitu bado haitakiwi kuwa shida kwa upande wa serikali, kwa sababu upinzani uko pale ili kusaidia kazi za serikali ziendelee na serikali pia iweze kuona jicho la pili kwamba ni kipi inaweza ikaboresha na kufanya kwa manufaa ya taifa na sio chama wala sio upinzani wala sio mtu binafsi. Lakini mara nyingi unaona kwamba ukitokea kwamba upinzani umefanyika, basi hata serikali na yenyewe inaanza kuchukulia sio tu positive lakini negative pia. Na ndipo unakuta watu wengi wanapitia hizi shida za misukosuko. Lakini kama upinzani ukiondoka, tuseme kwamba mpinzani umeondoka haupo tena, kiukweli nadhani kutakuwa kuna ucheleweshaji sana wa maendeleo ya taifa.
Mimi nakubaliana na wewe kabisa kwa kauli yako hii ya mwisho. Sasa tathmini yako ikoje Chavala kuhusiana na dhana ya upinzani na ukosoaji katika siasa hizi za Afrika, na unadhani ni kweli inaeleweka vema?
Ninadhani ni kweli kabisa kwamba haieleweki vema, na hii ni kwa sababu kama nilivyoanza na ile statement yangu ya kwanza kwamba inaonekana kama huu mfumo wa demokrasia au wa vyama vingi, yani kama bado hatujaukubali kwamba vyama ukitazama Afrika, yani vyama vile ambavyo vimeipigania uhuru wa Afrika vingi ni kama vile vimejibinafsisha nchi, yani vimejipa ridhaa ya kusimamia nchi mwanzo mpaka mwisho, na hiyo inaleta.
Shida kidogo kwa sababu mwisho wa siku upinzani na wenyewe kwa upande wake unajaribu kutafuta sehemu au nafasi kushika dola, na unakuta kwamba ikisha kuwepo kuna friction kubwa, unakuta kwamba ndio matokeo kama hayo. Viongozi wengi wa upinzani wanashtakiwa, wanakutwa na makosa mbalimbali kwa sababu ya kauli wanazozisema au kwa sababu ya movements wanazozifanya, lakini mwisho wa siku kiukweli ukiangalia ndani kabisa ni kwa nia njema ya kuleta maendeleo, lakini pia kupigania haki za wananchi.
Baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba kufunguliwa mashtaka mbalimbali kwa hawa viongozi wa upinzani ambao mara nyingi wamekuwa wakikinzana na dola ni moja ya njia ya kuzima sauti zao na sauti za upinzani. Unakubaliana nao?
Nakubaliana naye kabisa asilimia 100, kwa sababu yani nadhani ifike hatua tuwe wa kweli, tuseme kwamba unajua nini, sisi nchi yetu labda hatutaki mfumo wa vyama vingi, hautufaidishi, haujawahi kutufaidisha, basi tuachane nao, yani tujue kwamba haupo. Lakini mara 10 kuwa nao alafu unakuta kwamba kuna yani kuna upinzani katika upinzani tena ambao unaendelea, kwa sababu mwisho wa siku lazima watu wajue kwamba ili kuiongoza nchi hauhitaji tu kupendwa, pia unahitaji kuuliza maswali, unahitaji kukosolewa na unahitaji kushinda kwa nguvu ya hoja na sio kwa nguvu ya dola. Unajua, kwa sababu mwisho wa siku yani, kama ninavyosema, mwisho wa siku yani watu wote ni wamoja na ni wa nchi moja na wanatamani kuona maendeleo ya nchi. Kwa hiyo tukiitazama katika upande chanya, nadhani tutaona lengo zuri ambalo liko ndani yake. Kwa mfano, nitoe tu mfano, kama mimi ningekuwa ni kiongozi wa nchi na upinzani unanikosoa kila ninachokifanya, mimi nitakachofanya ni hichi: katika yale ambayo ninaamini kwamba nimefanya vyema na najua ni kwa manufaa ya taifa langu, nitanyamaza, yani sitafanya lolote. Katika yale ambayo nahisi nimekosea na upinzani unanionyesha njia njema, ninaweza hata nisiwaambie kwamba okay, mmesema vyema, lakini naweza nikachukua mapendekezo yao, umeona, nikaapply katika utendaji kazi na wananchi wote wakanipenda, sio wa vyama vyangu tu, lakini hata wa vyama vya upinzani, na kwa namna hiyo ninaweza nikaua upinzani kwenye nchi. Lakini nchi nyingi za Afrika zinatumia nguvu, na zinapotumia nguvu, najua watu wakikandamizwa kwa mwingi sana ndio wanafika hatua wana give up, wanasema kwamba hapana, kwa nini sauti zetu hazisikiki? Na kusema ukweli, vyama vingi vya upinzani vinawasemea sana wananchi ambao mara nyingi nguvu ya dola inakuwa imewasahau.
Muda unatupa mkono Chavala, lakini swali langu la mwisho kwako ni kwamba nini sasa kifanyike ili kuimarisha haya mahusiano baina ya vyama tawala na vyama vya upinzani katika siasa za bara letu?
Mimi nadhani upinzani ni lazima pia wafahamu kwamba si kila kitu cha kupinga. Unaweza ukasimama katika na kila ambacho unakiamini ukapinga yale ambayo unajua si sahihi, lakini hauna hata haja ya kuyasema yale ambayo yamefanywa sahihi, kwa sababu yumkini hautaki kusema, kwa sababu inakuwa kama una endorse hicho chama. Lakini kwa ukishakaa katika nafasi ya kupinga kila kitu, of course lazima utapata shida kwa mfumo wetu wa Afrika hapa, kwa sababu demokrasia haijaendelea sana na hakuna uhuru sana wa kuongea wa vyombo vya habari na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kimsingi utapata shida, lakini pia kwa dola nadhani ni wakati pia wa kufahamu kwamba wapinzani pia ni wananchi, ni watu ambao wanahitaji kuongozwa, ni watu ambao wanahitaji kuelekezwa, lakini sio kwa nguvu, lakini kuongozwa, maanake kuongozwa. Sasa ukishafahamu kwamba hawa ni watu wa nchi, sio wapinzani wa nchi, ni wapinzani tu kisiasa, lakini sio kwamba wanapinga nchi au maendeleo ya nchi, basi nadhani tunaweza tukafika mahali ambapo tukaacha kutumia nguvu, lakini pia tukaanza kutumia nguvu ya dola, nguvu ya hoja namaanisha.
Mike, asante sana kwa kuungana nasi jioni ya leo na tumefurahi na kushukuru sana mtazamo wako kuhusiana na masuala haya ya dola na vyama pinzani katika bara letu zima la Afrika.
Nashukuru sana. Thanks for having me. This is the journey to One Africa.